ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومضل له.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الإمام البغوي الشافعي رحمه الله تعالى: وقد مضت السنة وأصحابة والتابعون وعلماء السنة على معاداة أهل البدع ومهاجرتهم. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea kuwakumbusha Waislamu kuhusiana na kufanya miamala na wazushi, watu wa bid'a, kutangamana na watu wa bid'a. Kalla innahu tadhkira faman shaa dhakara. Koma, hapana, sivyo hivyo. Huo ni ukumbusho tu kwa yule ambaye anayetaka kukumbuka. Huu ni ukumbusho kwa yule ambaye anayetaka kuzinduliwa kuhusiana na watu kufanya miamala na wazushi. Anasema al-Imamu al-Baghawi ash-Shafi'i rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Sharh Sunna: waqad madat as-sunnatu was-sahabatu wat-tabi'una wa ulama'u sunnati ala muadati ahli al-bid'i wa muhajaratihim. Anasema imam huyu ya kwamba imepita sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile mwenendo wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali na wanafunzi wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ulama sunnati, na wanachuoni wa sunna, ala muadati ahli albid'a, juu ya kuwafanyia uadui wazushi, wa muhajaratihim, lakini pamoja na kuwahama. Hii ni sunna, sunnatul anbiya, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, na masahaba zake, wattabi'una lahum biihsan, na wale waliowafuata wao kwa wema. Wasaha an tilmidhi sahaba, na imesihi kutoka katika wanafunzi wa masahaba Ayyub as-Sakhtiyani rahmatullahi alayhi annahu qal, kutoka kwa Ayyub as-Sakhtiyani rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee, kwamba yeye amesema: la tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa bid'a, msikae na watu wa hawa, wala tujadiluhum, wala msijadiliane nao, fa inni, wa hakika mimi, la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim au yalbisu alaykum ma ta'rifun. Ayubu as-Sakhtiyani rahmatullahi alayhi anatuonya kwa kutuambia tusikae na watu wazushi, lakini vile vile tusijadiliane na watu wazushi. Fa inni, kwa hakika mimi, la amanu, sipati amani wala siamini, Huenda hawa watu wa bid'a wakawaingiza katika upotevu wao, au wakawachanganya nini na kile ambacho mnakifahamu katika sunna, wakawatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo la tujalisu ahla al-ahwa, usikae na watu wazushi. Tunakatazwa kukaa na watu wazushi kwa sababu ya kuihifadhi dini yetu, na huku kukaa na watu wazushi unaweza ukakaa naye kwa kudhania kheri kwake yeye, kutokana na mazungumzo anayezungumza au nukuu ya vitabu vya wanachuoni ambavyo anakunukulia. Anasema al-Imam Mufaddalu ibn Muhalhal qal, Mufaddal ibn Muhalhal huyu alikufa mwaka 167 Hijiria, anasema lau kana sahibu albid'a, lau ingekuwa mtu wa bid'a, idha jalasta ilayhi, unapokaa naye, unapokaa mbele yake mtu wa bid'a, yuhadithuka bibid'atihi, angekuwa anakuhadithia huyu mtu wa bid'a bid'a yake, hadhirtahu wa fararta minhu, ungemtahadhari lakini vile vile ungemkimbia. Ingekuwa kukaa na mtu wa bid'a, mtu wa bid'a anakuhadithia bid'a yake, basi wewe ungemkimbia na ungemtahadhari. Walakinahu, lakini yeye, yuhadithuka bi ahadithi sunna, anakuhadithia wewe ahadithi za sunna, mazungumzo yake ni mazungumzo ya sunna. Fi buduwi majlisihi, lakini mwanzoni mwa mazungumzo yake, mwanzoni mwa kikao chake anazungumza kwa vazi kwamba yeye ni mtu wa sunna. Thumma, kisha, yudkhilu alayka bid'atahu, anaingiza, anakuingizia kwako wewe bidaa yake. Anaanza vizuri kueleza mambo ambayo yanafungamana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wewe wamwamini, wampa masikio yako, wampa moyo wako, tayari ushatengeneza uthika na yeye, anaingiza bidaa yake. Thumma yuhaddithuka bi ahadithi sunna, anakuhadithia kwanza kwa hadithi za sunna, fi buduwi majlisihi, mwanzoni mwa kikao chake. Thumma yudkhilu alayka bid'atahu, kisha anaingiza kwako wewe bidaa yake. Fala'allaha talzam qalbaka, na huenda hiyo bid'a ikalazimu katika moyo wako, ikakita katika moyo wako. Kaanza vizuri mazungumzo yake kutaja sanadi za ahadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katikati anakuingizia bid'a, na hiyo bid'a huenda ikakaa katika moyo wako. Kisha akasema famata takhruju min qalbik, basi ni lini, ni wakati gani sasa hiyo bid'a aliyoingiza itatoka katika moyo wako? Wakati gani? Kwa hiyo tunapotahadharisha watu kukaa na watu wazushi, alhizbiyun, mahizbi kwa sampuli zao, ni tahadhari kwako wewe usije ukaingiziwa kitu katika moyo wako, kwa kuwa wewe unamsikiliza, wasema mbona anazungumza ayat, anataja wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa, mbona ahadithi anazozitumia ni sahihi. Ugaghurika katika majlisi yake, katikati ya majlis anakuingizia kitu katika bid'a, kitu ambacho kinakita katika moyo wako, kinalazimiana na moyo wako. Famata takhruj, wakati gani kitatoka kitu hiko? Wakati gani utakitoa kitu hiko? Nani atakayekutanabahisha ukitoe hiko ambacho umekimeza katika bid'a? Bal anasema al-Imam Al-Barbahari rahmatullahi alayhi, mathalu ashabi al-bid'i, mfano wa mtu mzushi, mathalu al-aqarib, ni kama mfano wa nge, yudfinuna ru'usahum, wana vifukia vichwa vyao, wa abdanahum, na miili yao, fi turab, katika mchanga, wayukhrijuna adhnabahum, na wanatoa mikia yao Nje. Fa idha tamakkanu, wanapomakinika, wanapopata nafasi, ladaghu, wanakugonga, wanagonga. Mfano wa mtu wa bid'a ni mfano wa nge. Nge anafukia kiwiliwili chake na kichwa chake katika mchanga, alafu anauacha mkia wake nje. Fa idha tamakkan, anapopata nafasi, ladaghu, anakugonga, anagonga. Wakadhalika ahlul bid'ah, na hivyo hivyo watu wa bid'a, hum mukhtafuna baina nnas, wao ni wenye kujificha baina ya watu. Fa idha tamakkanu, wanapomakinika na kupata nafasi, balaghu ma yuridun, wanalifikisha lile ambalo wanalikusudia. Hivi ndivyo tabia ya wazushi ilivyo. Mwanzo wanajificha na watu, wako nao pamoja watu hao, mpaka mnawakubalia katika majlisi zao, mnakaa katika majlisi zao, mnawasikiliza mazungumzo yao, lakini wanapopata nafasi sasa wanaingiza kile kitu ambacho wako nacho katika bid'a. Ni wangapi katika shuyukh wa duat, ni wangapi katika mashekh na maduat wa da'watu salafia waliofanya miamala ya kidini na watu wa bid'a, wakafanya nao dawa, wakakaa katika misikiti hiyo. Leo tunawaona wao ni wenye kutetea bid'a, bali wametoka katika safu ya da'watu salafia. Wametoka kwa nini? Ni kwa sababu ya kujiaminisha na wao basi na kufahamu ya kuwa sera na sifa waliokuwa nao wazushi ni wanaficha yale madhara waliokuwa nayo mwanzo, wanajitengeneza kwa sifa ya kuwa wao ni watu wa sunna. Na ndio maana basi atakapokuwa mtu ametoka katika bid'a au hizbia akaingia katika da'watu salafia, yuapewa muda kitambo kirefu, anapewa kitambo kirefu mpaka watu wameona sasa, huyu sasa kawa salafi kweli. Hatumwamini tu mtu alikuwa ni hizbia jitu zushi akaingia katika da'watu salafia, anaambiwa panda katika mimba, somesha vitabu, fanya hivi. Hatumwamini mpaka tumpe muda mrefu, kitambo kirefu. Anaambiwa sasa huyu amekuwa salafi kweli. Hii ndiyo da'watu salafia ilivyo. Sasa ikiwa watu hawawezi kutahadhari na watu wa bid'a na wanawatetea watu wa bid'a, ukiangalia hizi nukuu za maulama ambao ni wanafunzi wa maswahaba, ukiangalia mfano Al-Fudail bin Iyad rahmatullahi alayhi anasema, man jalasa ma'a sahibi bid'atin, yoyote anayekaa na mtu wa bid'a, fahdharhu, mtahadhari mtu huyo, jichunge naye, mwache. Fahdharhu, tahadhari naye anayekaa na mtu wa bid'a. Sikwambii yule mwenye hiyo bid'a, yule anayekaa na huyu mzushi, tahadhari na kufanya naye miamala. Wewe mzushi ndo watu wako, tahadhari na hao wazushi. Waman jalasa ma'a sahibi albid'a, lakini yule anayekaa na mzushi, mtu wa bid'a sasa, lam yu'ta alhikmata, hatopewa hikma, alilmu. Ukikaa na mzushi, mtu wa bid'a, hupati ilmu isipokuwa majungu, na hupati ilmu isipokuwa bid'a. Utakuwa watetea vitu pasi na dalili, wasimama katika msimamo huo tu kwa ajili ni shekhe wako wampenda, hutaki dalili. Ukisimamishiwa hoja za kielimu hutaki kusimama katika usawa, kwa sababu umeathirika na kukaa na watu wazushi. Athari yake ni mbaya, kwa hiyo huwezi kupata ilmu kwa wazushi. Bal anasema al-Imam al-Fudail bin Iyad, wa uhibbu an yakuna baini wa baina sahibi bid'atin, na ninapenda kuwe baina yangu mimi na baina ya mzushi hisnun min hadidin, ngome ya chuma. Baina yangu mimi na mzushi papatikane ngome ya chuma. Hawa ni tabi, hawa ni wanafunzi wa tabi, ulama sunna. Wao wanaona kukaa na mzushi, baina yake na mzushi papatikane ngome ya chuma, kujikinga na kujitahadhari na huyu mzushi. Bali anasema akulu ma'al yahudi wan nasrani, kula mimi na Myahudi au Mnasara, ahabbu ilayya, ni kwenye kupendeza zaidi kwangu mimi, min akula inda sahibi bid'atin, kuliko kula mbele za mtu wa bid'a, kula na mzushi hata chakula chake. Yeye anaona kutahadhari na kukaa mbali na kujichunga na wazushi, hata kufanya muamala wa chakula kula naye mtu mzushi anaogopa. Kwa ajili gani? Anaogopea nini? Anaogopa ni kwa ajili ya kuhifadhi dini yake, ni kwa sababu ili apate kuihifadhi dini yake anaichunga, anachunga muamala kama huu ni kwa ajili ya kuhifadhi dini yake. Vipi wewe umefungua milango ya wazushi, mambo yako ni wazushi, na wajiona kwamba wewe waweza kupambanua sana baina alhaqi walbatil. Wakati huo ulama wasahaba wao walikuwa wakijikinga kukaa na wazushi kwa kuogopea yale ambayo watayapata kwa wazushi. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, wazushi na watu wa bid'a walhizbiyun kuthur, wamekithiri katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na lengo lao ni kuwatoa watu katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na walikuwa salaf hawakubali kukaa na mzushi. Panapopatikana majlis na ndani ya majlisi hiyo kuna wazushi, basi as-salafu salih walikuwa wakiondoka na kuwaacha wazushi hao. Rawa al-Imam Al-Lalakai bisanadihi an Ibn Ka'b qal sami'tu rajulan, nimsikia mtu mmoja, min Bani Ijl, kutoka katika uzao wa Bani Ijl, ambaye jina lake mtu huyo ni Sabigha ibn Isli, kutokea huko Al-Basra. Akieleza jambo hili Al-Imam Al-Lalakai akitaja sanadi kutoka kwa Ibn Ka'b akisema, sami'tu rajulan, nilimsikia mtu mmoja, min Bani Ijli, kutoka katika ukoo wa Bani Ijli, watoto wa Ijli, yuqalu lahu fulan ibn Zur'a, akiitwa Fulan ibn Zur'a, yuhadithu an abihi, akihadithia kutoka kwa baba yake. Qal, anasema baba yake, laqad raaitu Sabigha ibn Isl bil Basra, wa hakika nimemuona Sabigha uko Basra, kaannahu ba'irun ajrab, kana kwamba yeye ni ngamia mwenye ukurutu. Yajiu ila alhilak, anakuja katika halaqat. Fakullama jalas, na kila anapokaa katika halaka. Fakullama jalasa ila halqatin, na kila anapokaa katika halaka, qamu watarakuhu, wanasimama na wanamwacha. Huyu Sabigha ibn Isli huyu alikuwa Basra, akaja akatoka Basra akaenda katika mji wa Madina, ambapo khalifa wakati huo alikuwa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Alipofika katika mji wa Madina, yeye alikuwa na kutub, vitabu, na kikubwa kwa chake alikuwa akizitumia aya ambazo ni mutashabi kuwachanganya watu. Hili ndio jambo lake. Chukua zile aya ambazo ni mutashabi, anawachanganya watu. Umar radhiallahu anhu aliposikia jambo lake akaandaa fimbo za mkutu wa mtende. Alipomwona na akamkurubia, na alipofika kwake hakuacha, fama zala yadribuhu hatta shajja. Alipokutana naye tu Kuacha kuwa ni mwenye kumpiga mpaka akampasua kichwa chake. Tandika kisawasawa, kwa kuwa huyu analeta mambo ambayo ni ya uzushi, akamtandika kikweli kweli. Sasa hapa tunasimuliwa kwanza alipotandikwa na Umar radhiallahu anhu, akakubali kuacha itikadi na itikadi. Alipigwa mpaka akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, qad dhahaba, kimeondoka, anni, kutoka kwangu mimi kile ambacho kiko katika kichwa changu. Kapigwa kweli kweli mpaka bid'a ikatoka. Kuitoa hiyo bid'a ni ngumu, kapigwa viboko mpaka bid'a ikakimbia. Sasa huyu alikokuwa katika mji wa Basra, anatusimulia hapa, tunasimuliwa hapa, alikuwa akiingia katika halakati za ilmu. Watu wanapomuona katika hizo halaka, kwa kuogopea shubha wasije wakaingiziwa katika nyoyo zao, qamu wataraku, wanasimama na wanamuacha, kwa maana wanamtenga mzushi kutokana na bidaya. Sasa kuna watu Allah amewapa mtihani, walau annahum fa'alu ma yu'adhun, lau kwamba wao hawa watu wangekuwa ni wenye kuyatenda yale ambao wananasihiwa, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao wao. Yani wananasihiwa kuhusiana na kuacha wazushi, wao wanatafuta vichochoro vya dharura, njia za kujitetea kukaa na wazushi. Miongoni mwa njia ambazo wanajitetea nazo ni kwamba hawa wazushi hawa au hawa hisbiyun ni watu wenye ilmu na maarifa makubwa. Kwa hiyo sisi tunakaa nao, lakini tunafahamu, sisi tuna uwezo wa kutofautisha kati ya haki na batil. Wana uwezo wa kutofautisha kati ya haki na batil. Kwa hiyo haya wanaoambiwa wanachanganya na akili zao. Yani haya tunawaambia haya katika nususi za wanachoni, wao kwa kulazimisha kukaa nao wanachanganya na akili zao kwamba sisi tutaendelea kukaa nao maadamu tunajua hili baya na hili zuri. Wengine wanasema sisi tunasoma kwao, tunachukua ilmu. Haifai kusoma kwa mzushi, haifai kuchukua ilmu kwa mzushi mahma kan, hivyo itakavyokuwa. Bora mtu kukaa hali ya kuwa ni jahil akawa mjinga kuliko kusoma kwa mzushi. Yaqul Al-Sheikh Rabi' hafidhahu Allah ta'ala, al-jahlu afdalu min akhdhi al-ilmi an ahli al-bid'ah. Ujinga, mtu kuwa mjinga ni bora kuliko kuchukua ilmu kwa wazushi. La yutlabu al-ilmu minhum wala yutlabu alayhi, elimu haitafuti kwa wazushi baba, elimu haichukuliwi kwa wazushi. Fawallahi, na apa kwa Allah, la an yabqa jahilan, kubakia mtu ni jahil mjinga, salima alaqli walfitrati walqalb, mtu akabakia akiwa yuko salama kiakili, yuko salama kimaumbile, yuko salama kimoyo, moyo wake uko salama, khairun lahu, hilo ni bora kwake yeye, an yataallama min sahibi alhawa, kuliko kujifunza kwa mtu wa bid'a. Sasa kwa kipindi kama hiki, dharura iko wapi? Yani huo ulazima wa kuchukua dini yetu kwa watu wazushi uko wapi? Vituo vya kisalafi kuthur vimekithiri kila kona, misikiti ya ahli sunnati wal jamaa kuthur imekithiri kila kona. Kwa nini wewe umebaki na wazushi? Ni kitu gani wewe utamjibu Allah subhanahu wa ta'ala ikitokea umezima hivi sasa? Ni haya ambayo unajitetea mbele yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yatakikana sisi tutahadhari na wazushi. Bal al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi anasema, ittaqullaha ma'shara al-muslimin, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala enyi Waislamu.
Mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi Waislamu. Waqbalu nusha an-nasihin, na kubalini nasaha za wenye kuwanasihi. Wa'idhata alwa'idhin, na mawaidha ya wenye kuwapa nyinyi mawaidha. Wa'lamu, najueni, anna hadha alilma dinun, kwamba elimu hii ni dini. Fandhuru, basi angalieni, ma tasnaun, ni kitu gani mnakifanya kwa ajili ya elimu hii. Wa amman taakhudhun, na kutoka kina nani nyinyi mnachukua elimu yenu. Wa amman taakhudhun, na kutoka kwa kina nani nyinyi mnachukua ilmu. Wa biman taktaduna, na kina nani nyinyi mnawafuata na kuwaiga. Wa man ala dinikum ta'manun, na juu ya kina nani dini yenu ninyi mnaiamini. Juu ya kina nani dini yenu mnaiamini ninyi. Fa inna ahla albid'i, kwa sababu watu wazushi, kulluhum mubtilun, watu wazushi wote ni watu wa batil, afakun, ni watu waongo. Watawaingizia ninyi porojo na maneno ya uongo ambayo yatakita katika miili yenu na vichwa vyenu, mkatoka katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ni nasaha kwa yule mwenye kubali kupokea nasaha. Sasa sisi tunafahamu tuna misingi yetu katika dini yetu na sheria yetu iko wazi, hatuna mambo ya kuficha ficha, na haiwezekani mtu akawa yeye yuko na masalafi alafu yuko na mahizbi, yuko kwa masalafi, yuko kwa mahizbi. Haiwezekani. Huyu anataka kuwachanganya watu, huyu anataka kuifanya sawa haki na batil, yuko kwa masalafi, yuko kwa mahizbi. Hili ni jambo aliwezekani na wala alikubaliki. Mtu kama huyu anasimama anatafuta namna ya kutetea, yani anatetea kwa maana ya kwamba amemakinika baada ya kukaa na mtu mzushi, ameathirika tayari na wazushi. Kwa hiyo sasa amemakinika, kwa maana amepata sifa ya kuwa anaweza kufanya miamala ya dini na masalafi, na amepata sifa ya kuwa anaweza kufanya miamala na watu wazushi. Kwa hiyo likitokea, anaweza akawa mtu yuko kwenye hisbia, watu yuko na mahizbi, lakini eti naye anataka kufanya kwamba yeye ni mwanaharakati na masalafi, harakati za masalafi, eti yeye ndio yuko mstari wa mbele naye. Wakati huo huo makongamano na mambo mengine ya mahizbia na watu wa hizbi, naye yuko nao pia huko anayeongoza. Sasa huu usalafi gani? Sisi hatuwezi kukubali usalafi huo, kwamba wewe huo mwenyekiti kwa watu wa bid'a alafu huo mwenyekiti kwa masalafi. Kuna mwenyekiti wa masalafi? Hakuna mambo kama hayo. Wewe huo mwanashura wa watu wa bid'a, misikiti ya mahizbia, mahizbi huko alhizbia, alafu uko masalafi pia wewe ti mwanashura. Ukitolewa kwenye shura ya masalafi unapambana na kupigana, hawantaki, hawa nini, sina sababu tunasihiwa na nini. Ukinasihiwa achana na wazushi. Mbona huwaachi wazushi? Achana na mahizbi, mbona huwaachi mahizbi? Unawapa dharura na njia za kuwatetea. Sasa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anasema watajibu uqubatu kulli man intasaba ilayhi, na itapasa kumwadhibu kila yule ambaye anajinasibisha na watu wa bid'a, au dhabba anhu, au anawatetea wazushi, au athna alayhi, au anawasifu, au adhama kutubahum, au anaviadhimisha vitabu vyao, au urifa bimusaadatihi, au ni mwenye kufahamika kuwasaidia, au muawanatihim, au kariha alkalama fihi, au mwenye kuchukia wakitajwa wakizungumzwa wazushi, au akhadha ya'tadhiru lahum, au akawa anawapa udhuru wakizungumzwa, anawapa udhuru. Hawa ni masalafi wenzetu, lakini wametumbukia katika shimo dogo tu, watatoka. Yaani kuna watu wanasema kwamba hawa ni masalafi wenzetu, lakini wametumbukia katika shimo dogo, watatoka. Kwa hiyo sisi ndo tuko nao kwa ajili ya kuwatoa. Kweli we jahil, utamtoa alim katika hisbia? Jahil we, mtu mpumbavu, mjinga, hujielewi, utaweza kumtoa mtu alim katika hisbia au katika bid'a?
Una bidhaa gani ulioibeba ya ilmu ya kumtoa mzushi kama si wewe kutumbukizwa katika uzushi? Maneno kama haya wanatakikana wapewe vijana hawa au wazee ambao wanajiona sisi ni wanaharakati wa mwanzo wa kupigania usalafi katika mji wetu huu. Si kweli. Maadamu wewe umebaki katika bid'a na huko na mahizbi, hatuwezi kukuruhusu wewe kuamiliana na sisi katika jambo la dini, katika da'wa salafia. Hutaki kusoma, hutaki kukaa chini kujifunza ilmu yako, bali wewe ni mwanaharakati watafuta huku na kule kuharibu vituo vya kisalafi. Basi ikiwa wewe ni mwanaharakati wa kituo hicho cha kisalafi, harakati gani unaifanya? Kwa sababu da'watu salafia harakati yao ni kusoma. Vipi, mbona hushughuliki na ilmu? Mbona hushughuliki na watu wa ilmu? Ina maana wanafunzi. Mbona hushughuliki na walimu ambao ni wasomeshaji? Twakuona mstari wa mbele kwa watu wazushi, watu watoa huko, waona huko ndio kufaa, wajipendekeza na wazushi. Ili jeneza lako akitokea mtu kaanguka hapa leo hii, leo utakuta masalafi anajiona kwamba yuko nao au masalafi, lakini masalafi wanaweza kuzuiliwa hata kusimamia jeneza lake. Wazushi yuko nao kila wakati. Huliogopi hili wewe? Huogopi kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuongoza katika dini ya haki? Kwa nini bado unaendelea kufanya miamala na wazushi? Kwa nini? Al-Imam Al-Barbahari rahmatullahi alayhi kwa kumalizia anasema, wa idha ra'aita ar-rajula, utakapomuona mtu yajlisu ma'a ahli al-ahwa, anakaa na watu wa matamanio, watu wa bid'a, fahdharhu, tahadhari, tahadhari naye, lakini waarifu, mwarifishe, mwambie, nasihi, acha kukaa na wazushi. Fa in jalasa ma'ahu, akikaa pamoja naye huyo mzushi, baada ma alima, baada ya kujua, ushamwambia huyu mtu hafai, usikae naye, bado akaendelea kukaa naye, fattaqi, mwogope, mwache, chunge mtu huyo, kaa naye mbali katika dini yako, usilazimishe kuwa naye karibu. Fa innahu sahibu hawa, kwa sababu mtu huyo ni sahibu hawa, jitu la matamanio. Vipi waweza kumtoa mtu mwenye matamanio katika dini yake au katika jambo lake? Mtu mwenye matamanio huwezi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani anasema, wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule ambaye anayeogopea kisimamo cha Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kuhusiana na matamanio, huyu jazaa yake ni janna, ataipata pepo maadamu anaogopa kukutana na Mola wake na amezuia nafsi yake na matamanio, jazaa yake ni pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunawanasihi ndugu zetu wote ambao wanashirikiana na watu wazushi bali wanafanya miamala nao, tunatahadharisha kufanya hivyo na kuwatetea watu wazushi, basi itazalika kwa wao kujibiwa, kupewa majibu au kufanyiwa rudud za ilmu, ili waachane na bid'a waliokuwa nao na hizbia walizokuwa nazo, au wakae na watu wazushi, waende nao wazushi, ijulikane njia yao ni hii, hii ni nyekundu na hii ni njano. Hatuwezi tukawa tunafanya mwingiliano katika dini, likitokea jambo watatizika, waingiza watu katika matata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.